Mheshimiwa Naibu Waziri ameshauri manispaa kama leo kuhakikisha inaboresha mazingira mazuri kwa watumishi wake. Kila mwaka wa fedha huwa tunatenga fedha kwa mapato ya ndani kujenga nyumba za walimu. Ambazo nyumba baada ya kuzikamilisha tunaweka sola, TV na vingamuzi. Na nyumba, kila nyumba kila mwalimu ana TV na kingamuzi. Kwa mwaka wa 2021 tutajenga nyumba nyingine 6 Magobeko shule ya msingi 6 in 1. Sasa hivi zipo kwenye hatua za mwisho za finishing, nazo zitakuwa na kingamuzi. Na 9 Agosti tutaanza na ujenzi wa nyumba nyingine shule ya msingi cha Charia. Kwa hiyo ni mpango ambao upo kwenye bajeti ya halmashauri katika kuboresha mazingira ya watumishi wetu.
Mimi niwapongeze, niipongeze halmashauri ya mji wa Kahama, manispaa ya Kahama kwa mkakati wake wa kujenga nyumba 6 kila mwaka, yani 6 in 1 kila mwaka kwa ajili ya kusaidia walimu nchini. Nafikiri halmashauri ya manispaa ya Kahama inapaswa kuwa ya mfano, na hakuna kitu serikali inafurahi kama tunapokuta halmashauri zetu nchini zinazokusanya mapato walau sehemu ya mapato kila mwaka zikatenga fedha inayoonekana. Sasa unaona hizi wametuonyesha, wamesema wanamalizia tena nyingine 6 in 1 sehemu nyingine, wako katika hatua ya finishing ili kuwasaidia walimu. Sasa nitoe rai kwa wakurugenzi wote nchini, kamati za fedha na mabaraza yote nchini, kuhakikisha kwa kutumia vyanzo vyao vya ndani wawe wana uwezo wa kupanga na kutenga fedha kwa ajili ya walau kufanya kitu kimoja kinachoonekana katika mwaka. Halmashauri nyingi tunazozunguka zinapata fedha nyingi, lakini katika yale makusanyo ukienda ukawaambia katika mwaka huu wa fedha mmefanya nini tuonyesheni, utakuta hakuna. Watakwambia tumetenga sijui milioni 20 kumalizia choo, sijui ngapi kumalizia, na vyoo vyenyewe hivyo unakuta havijaisha. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi tukawa na ile mipango inayoonekana. Ukiacha maagizo ya serikali ambayo tumekuwa tukiyatoa, lakini halmashauri zina uwezo wa kupanga na kujitosheleza. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ya Kahama imefanya vizuri na inapaswa kupongezwa. Ukiangalia nyumba ambazo zilikuwa walimu wanakaa zamani za miti na tope, nani atapenda hiyo kazi ya ualimu? Lakini leo mwalimu akija akakuta nyumba imeisha ya kisasa kabisa, wamewekewa umeme, wamewekewa mpaka kingamuzi cha TV ndani, yani kila kitu wanapata zile huduma za msingi. Kwa mtu atafanya kazi yake kwa upendo na kwa amani kubwa, na ataongeza ufaulu kwa wanafunzi wake kwa kujitoa. Kwa hiyo tunataka tuongeze, kwa sababu kwa kufanya hivi tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tunajitendea haki sisi wenyewe, hata mbele za Mwenyezi Mungu tunapata nini thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hiki tunachokifanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini nitumie rai hii kwamba itumike katika maeneo mengine. Lakini pili, nieleze wazi, ni aibu katika halmashauri zetu nchini mpaka leo hii watoto kukaa chini, maeneo mengine kukosa madarasa, ni aibu na ni fedhea. Yaani haiwezekani mpaka Mheshimiwa Rais atoe tamko ndio mkurugenzi au mkuu wa wilaya au mbunge wa eneo husika ndio tuanze kufanya jitihada za kwenda kujenga. Inatakiwa tuwe tunajiongeza wenyewe, tujitathmini wenyewe, tujikague wenyewe, tuhakikishe katika maeneo yetu, katika kidogo tunachokipata tukielekeze kuwasaidia wananchi hao ambao tumepewa jukumu la kuwaongoza. Kwa hiyo hilo ni mamwani niseme, ili kuhakikisha kabisa kwamba maeneo yote yaige mfano. Na kiukweli katika manispaa ya Kahama sio majengo tu, ni karibu kila kitu unaona. Nimeona jengo la utawala pale wamejenga kwa own source. Yaani hata fedha ni fedha chache sana kutoka serikali kuu zimekuwa zikishuka kuja hapa. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba hata mkurugenzi mwenyewe anafanya kazi vizuri. Hii ndio maana yake. Umenielewa? Na bahati nzuri mkurugenzi, mimi nikuhakikishie kama sasa hivi umepata ndugu Kiswaga, ni mkuu wa wilaya makini, ana uwezo, mtu mwenye busara na ni mzoefu katika kazi. Kwa hiyo mkishirikiana vizuri mtafanya mara mbili zaidi. Kwa sababu unajua wakati mwingine lazima ukipata mtu bora manake na kazi itakuwa nzuri zaidi.
Tunatekeleza kwa vitendo maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, ya kuhakikisha kwamba tunaboresha maeneo ambayo watumishi wanaishi, na hasa hasa watumishi ambao wa kada ya walimu, kwa sababu mazingira yao kama ambavyo umeona, nyumba ambazo walikuwa wanakaa huko zilikuwa ni za miti na ni kwa kweli zilikuwa mazingira sio mazuri. Kwa hiyo kwa hali unayoiona hii, ndio maana unakuta hata kwenye upande wa matokeo ya mitihani watoto wanafanya vizuri kwa sababu mwalimu anaamka kwenye nyumba ambayo ina hadhi ya ualimu. Kwa hivyo.